Bodi wanaendesha ligi kama mbuzi wa kafara. Anoni. Mbuzi wa kafara huwa hachaguliwi hata kuku wa kafara. Mtu anajichukulia tu anapeleka kwa mganga. Kwa nini? Kwa sababu unaangalia maslahi yako ni matokeo ya dua, sio maslahi kwamba huyu mtu ataenda kuchinjwa atafaidi. TFF wanaitumia bodi ya ligi kama chanzo chao cha mapato. Lakini viongozi wa mpira, mimi nimesikitika, viongozi wa mpira na watu wengi tunawaamini kwenye mpira, wengine walikuwa mpaka viongozi wa timu. Huu uzandiki wanaubariki. Huu ni uhafidhina ambao unaondoa maendeleo ya mpira. Hili la CRDB ni madudu na uchafu. Ili tosha. Ili tosha. Bodi ya ligi na TFF wanaendesha ligi kwa ulanguzi. Fedha zinatoka za wadhamini na wafadhili hawapi watu. Yaani tulifikisha hili la kuchafuana hili. Hawa viongozi watupishe. Hao watatupisha tu. Tukiwa hai au tumekufa. Watatupisha. Wewe kuna kiongozi hivi.
Tuko na kocha Zuberi Mkalaboko na tunaendelea na mijadala inayohusu michezo kulingana na yale ambayo yanaendelea hivi sasa, hasa yanayohusu bodi ya ligi na Young Africans na mtazamo kiujumla wa ligi yetu. Hivyo kocha Zuberi atatusaidia kupita katika maeneo hayo. Kocha Zuberi, mambo vipi?
Mambo poa.
Uko vizuri?
Uko vizuri kabisa.
Bwana, CRDB wameshaachia barua yao na ikieleza kwamba zile pesa wameshalipwa bwana. Mabingwa wa msimu ulioisha, lakini Young Africans jana walisikika wakilalamika kwamba zile pesa bado, na hata fainali ya msimu huu hawatashiriki mpaka walipwe zile pesa. Lakini CRDB wamekuja kuweka wazi kwamba pesa si tulishatoa. Hii shida iko wapi hasa hapo kocha Zuberi, ama iko vipi hili swala?
Bodi wanaendesha ligi kama mbuzi wa kafara. Anoni. Mbuzi wa kafara huwa hachaguliwi hata kuku wa kafara. Mtu anajichukulia tu anapeleka kwa mganga. Kwa nini? Kwa sababu unaangalia maslahi yako ni matokeo ya dua, sio maslahi kwamba huyu mtu ataenda kuchinjwa atafaidi. Tafsiri yake ni nini? Bodi wanaangalia maslahi yao kwenye mpira kuliko maslahi ya mpira na vilabu vinavyoshiriki kwenye ligi yetu. Ndio maana imekuwa ni rahisi tu kuweza kuchukua fedha za wadhamini ambazo zinakwenda kufanya kazi kwenye malengo mahususi na zikashindwa kufanya kazi kwenye malengo mahususi wakazitumia katika utaratibu mwingine. Kwa nini? Kwa sababu moja. Jambo la kwanza kabisa wa kulaumiwa ni hivi vilabu vyote wakiwemo Yanga wenyewe.
Yanga tena
Si ndio wanaiunda bodi ya ligi? Mikutano yao ya mwisho wa mwaka huwa wanajadili nini hawa? Lazima muangalie maslahi yenu, mustakabali wa maslahi yenu kwenye vilabu kupitia bodi, ufanisi wa bodi kiutendaji, maendeleo ya mpira katika ushindani wenye uwiano, pamoja na malengo mnayoyafikia kama taasisi. Lakini hili sio nyewe mnashangaa tu. Mtibwa washai kuchukua miaka miwili wanaidai bodi fedha ya ushindani ya ligi walivyokuwa mabingwa wa shirikisho Mtibwa. Ni shida, lakini ziko timu kabla ya kucheza hii Federation Final za matabaka ya chini zinazoanza, fedha zao kulipwa ni kimbembe. Lakini Yanga pia wametuthibitishia kwamba kumbe tuhuma za waamuzi kuchukua hongo, ushahidi ni bodi ya ligi. Kama bodi ya ligi haiwezi kumlipa bingwa aliyopita, muamuzi analipwa. Unaona shida?
itakuwa ngumu.
Tafsiri yake tunaendesha mpira katika muktadha ambao una mgogoro mkubwa. Lakini kwa nini yanakuwa haya? Yanakuwa haya kwa sababu tunao tatizo la kimfumo ambalo pia bodi ya ligi na TFF ndio hawataki ubadilike. Hili tatizo ni la Rais Karia. TFF wanaitumia bodi ya ligi kama chanzo chao cha mapato. Mikataba yote ya bodi ya ligi inafanya TFF. Na ndio hapo unakuta wakati mwingine anatajwa mtendaji wa TFF na Yanga ajiuzuru Kidau, kwa sababu yeye ni mtendaji ndio anasimamia michakato yote hii. Lakini viongozi wa mpira, mimi nimesikitika, viongozi wa mpira na watu wengi tunawaamini kwenye mpira, wengine walikuwa mpaka viongozi wa timu. Huu uzandiki wanaubariki. Huu ni uhafidhina ambao unaondoa maendeleo ya mpira. Huwezi kuwa na entity ambayo haiko huru, maana yake haiwezi kuwa na maendeleo. Wewe umetoka kwako umenifuata hapa, kwani umelazimishwa? Ni kwa sababu uko huru. Kwani hamna watu wengine kwenda kuwahoji? Wapo. Mimi mwenyewe namkubaliana na kuhojiana napenda, lakini kuna mwingine namkataa. Sasa kila mtu awe huru kufanya vitu, asivunje utaratibu. Bodi ya ligi haiko huru. Umesikia taarifa ya CEO wa bodi kwamba kumbe siku ya dabi walipokea simu kutoka juu. Anatuthibitishia kwamba Yanga walikuwa sio tatizo siku ya dabi. Kumbe waliozuia mechi siku ya dabi sio Yanga, ni simu kutoka juu. Bodi ndio yenye kanuni, bodi ndio inajua timu mwenyeji nani, bodi ndio inajua uwanja umekodishwa kwa nani. Leo wanasema pokea simu kutoka juu. Hivi mmiliki wa uwanja ana mamlaka ya kuzuia mechi zaidi ya zile timu zinazocheza na mamlaka ya mpira? Wao wana kamati ya usimamizi wa mashindano. Mechi kamishna alikuwa nani? Simu kutoka juu imeelekeza nini? Unaona madudu tunayosema. Sasa wale Yanga wanaposema bodi jiuzuru, una wasiwasi na hiyo? Wanapoweza kusema bodi ibadilishwe, twende katika katiba tubadilishe entity ya bodi, ushahidi wake si ndio huo anaotoa CRB?
CRDB ni taasisi ya kifedha, imejijengea heshima Afrika Mashariki na Kati. Leo kuichafua taasisi ambayo inaweka fedha, kiukweli hili la sasa ilikuwa Rais Karia leo ya step down.
Rais Karia wa shirikisho la mpira TFF.
Down ndio anafanya mikataba na CRDB. Juzi tumeona wanafanya kazi na taasisi moja kubwa ya afya. Mikataba hii vipi mnapewa fedha za watu hazifanyi kazi? Sasa ule kipimo cha weledi na utendaji tunakitoa wapi? Na kwa nini? Kwa nini Waafrika ukiombewa kujiuzuru unaona kama unatafutiwa nuksi ya maisha yako? Maana mnanufaika na utendaji mbovu kwenye taasisi hizi. Haiwezekani. Haya ndio madudu na uchafu. Hili la CRDB ni madudu na uchafu. Ili tosha. Ili tosha. Ndio anayefanya mikataba. TFF ndio anafanya mikataba ya bodi ya ligi. Ili tosha, waachie madaraka, waipishe bodi ya ligi, waachie. Wanataka nini hao na mpira wa nchi? Sawa. Sawa. Haya. Federation sasa hivi inaonekana Yanga ndio wakorofi kwa sababu wanadai haki. Hata uhuru wa kupiganiwa na watu wote. Wengine waliunga jitihada za watu walioanzisha watu. Mtu tu anaanzisha watu. Yanga ndio analalamika. Hatukuulize Federation zimecheza timu ngapi? Mtibwa naye hakuwahi kupata hizi fedha. Alidai wewe mpaka kuja, yani kupata ile, kumbe wanachukua fedha wanatumia wapatikane fedha za kutoka FIFA ndio. Hivi maendeleo ya FIFA haja kutuendesha ligi sisi. Mnakopana na ligi ya ndani kwa mambo yenu, si wanakopa fedha za mishahara, wanatumia fedha za maendeleo ya FIFA ndio lipa. Kwa hiyo fedha za maendeleo ya FIFA zipo kwa ajili ya kulipa mishahara watu pale. Ndio maana huwezi kukuta soka la wanawake linawekea fedha za kutosha. Huwezi kukuta si mpira wetu wa vijana umewekezwa. Wanakimbilia miundombinu kwa sababu miundombinu watu wanapata fedha za kusimamia ujenzi. Haiwezi kuwa hivyo mpira wetu kaenda hivi. Lazima ili watu wachukue hatua. Wewe huwezi kwenda kwenye darubini unaangalia darubini huku jicho lina mchanga. Kwa hiyo utafanyaje sasa? Darubini umeweka jicho mchanga. TFF na bodi ya ligi wanaangalia darubini wakiwa na jicho lenye mchanga. Sasa waangalie darubini tena. Matokeo yake wanapata tabu. Kwa hivyo mpira wetu ulikofikia na hiki ambacho kinaonekana, hili ni tatizo. Lazima wadau wa mpira walizungumzia kama tuache ushabiki wa timu. Haya, twende tuwaulize. Mliokuwa mnashangilia tumefanya vizuri. Haya, timu zinakopwa, CRDB wametoa fedha tangu msimu uliopita, watu hawajalipwa. Mtatetea hata upuuzi sasa. Tumesema viongozi wetu, ogopa sana mtu anayekusifia hadharani, anakutengenezea mchongo. Sifa utapewa kimya kimya. Oh, mambo makubwa, mambo makubwa hatuyakatai. Sasa na haya ya kuzikopa timu, mambo makubwa. Ligi yetu inachezwa kwa ulanguzi. Bodi ya ligi na TFF wanaendesha ligi kwa ulanguzi. Fedha zinatoka za wadhamini na wafadhili hawapi watu. Watu wanapata hasara. Mpira unaendeshwa kibabaishaji. Tunapata matatizo. Watu hawasimamii mpira, watu wakidai haki wanaonekana wabaya. Kuna upendeleo, wana kitu wanapokea simu kutoka juu kuahirisha mechi bila kufuata kanuni na taratibu. Sasa itakuwaje namna hii? Nani atachukua hatua? Ndio nikasema wananongonezana bila kupiga mswaki. Mtachefuana tu. TFF bodi ya ligi wananong'onezana bila kupiga mswaki. Mtachefuana. Mtachefuana tu, ataongea hajapiga mswaki, mtaona na wabaya. Ndio kinachoonekana katika football ya nchi, ndio tatizo ambalo wananionyesha bodi ya ligi na ndio shida iliyokuwepo. Ndio maana unaweza kukuta taasisi kama Young Africans inakuwa maneno magumu. Ally Kamwe dunia itamkumbuka, wanafiki watamchukia.
Dunia itamkumbuka, wanafiki watamchukia.
Ally Kamwe dunia itamkumbuka, wanafiki watamchukia. Kabeba ujumbe wenye mustakabali wa mpira wa Tanzania miaka 200 ijayo. Ukweli unaumiza sana wanafiki. Ally Kamwe yule bwana mdogo kabeba ujumbe wa mustakabali wa mpira wa nchi miaka 200 ijayo. Ally Kamwe hata asiwepo kwenye mpira, ujumbe alioutoa atabaki kwenye rekodi za watenda haki wa mpira ndani ya rekodi ya dunia na Afrika Mashariki. Risala ya Ally Kamwe aliyopewa na Young Africans imempa heshima Ally Kamwe zaidi. Ally Kamwe kaongea kitu ambacho cha kustaajabisha. Kaongea kitu kinachotufikirisha. Kaibua jambo jana zito. Leo anaungwa mkono. Ni kijana ambaye tunakuwa mara nyingi tunamuona kama anaongea vitu ambavyo vinafikirisha sana Ally Kamwe. Ally Kamwe kaongea kitu cha kustaajabisha. Angalia leo taasisi kubwa inakuja kukiri. Asingesema. Akae kimya kama mnafiki. Alafu anatoka watu, oh, alikosea, angeenda. Yaani Yanga awasiliane na CRDB wakati CRDB kafanya mkataba na TFF. Hiyo elimu mtu kasomea wapi? Yanga hatakiwi kuwasiliana na CRDB. Yanga anafanya mkataba na TFF. CRDB ndo kafanya mkataba na TFF. Yanga anawasiliana na bodi ya ligi. Yeye tukulini Yanga akamuulizia TFF third party. Wachambuzi, sakata hili Kuna watu wanaogopa kuongea hata walikuwa wanasomea juzi hapa. Leo wamebadilisha maneno tena. Oh, sijui Yanga wamekosea. Hivi ukweli unakosewaga kusema? Ukweli unasemwa. Ukweli unauma. Ukweli usemwe. Tuna viongozi wa mpira wanaopitwa na muda. Muda unaenda kasi, wao wako nyuma. Wanaangalia maslahi yao na watu wachache. Kwa mpira ushakuwa wa watu wengi. Leo tunaongea watu kila kichwa, wachambuzi wanaongezeka, wachezaji wanaongezeka, timu zinaongezeka. Kwa nini nyinyi mnataka kuwa vile vile? Kale kakijiwe, kale ka viongozi, ule utaikuni wa mpira, badilikeni. Mnaweza mkawa vile. Hebu nendeni na mahitaji ya watu. Nendeni na mahitaji ya watu kwenye mpira wa nchi. Wanataka kutukosea, wanatukosea na hawajui kama wanatukosea na wanaona wako sawa. Muda unaondoa. Muda unaondoa. Nilisema mimi watasaidiwa. Si unaanza kuona yanatokea. Sikukwambia siku watasaidiwa. Ndio wameanza kusaidiwa hao. Taratibu wanasaidiwa. CRDB leo wamewasaidia watu. Taasisi ya kifedha tunaheshima nayo. CRDB wanawasaidia hawa. Yanga wanawasaidia watu. Sasa mliokuwa mnasema mna imani na bodi, ina imani ya watu ambao wanapewa fedha wapi watu? Tuache unafiki kwenye haki wa Tanzania. Kwani tuko wanafiki kwenye haki? Haki zisemwe kama haki tu. Mpira umeshachafuka, watu wanachafua mpira, mnawasifia kwa sababu ya maslahi ya kulinda timu zenu. Timu zinapewa ushindi wa mchongo, waamuzi wanachezesha mambo mabovu na wenyewe mnaona mnataka kushangilia tu ili mpate ushindi. Ndio maana tukienda finali tunabundwa. Tumekaa na mpira ujanja ujanja, unafiki unafiki. Haiwezekani.
Kocha Zuberi, hili swala huenda likifika kwenye mamlaka za juu za soka hapa Afrika mpaka dunia, hili swala litakuwa linaleta taswira gani kwa nchi yetu kiujumla?
Kwanza haliwezi kufika huko. Yaani tulifikisha hili la kuchafuana hili. Hawa viongozi watupishe. Hao watatupisha tu. Tukiwa hai au tumekufa. Watatupisha. Wewe kuna kiongozi hivi. Ndio nini sasa? Hii ndio nini sasa? Bodi ya ligi inakuwaje hivi? TFF inakuwaje iko hivi? Hii TFF inakuwaje hivi? Lazima tuambie ukweli. Nani hawa? Nani hawa? Watu ni nani hawa? Wanakula na nani ambaye hawezi kutusikiliza, ambaye hawezi kusikiliza maslahi ya wengi? Huwezi ukawa utendi haki eti siku mtu akikudai haki kwa sababu ulikuwa unampendelea umuone mbaya. Kwa leo mtu oh Yanga amwe kupe, wewe utakuchanganya. Ukiwa unatenda na mtu dhuluma akitaka haki siku hiyo, jua kasimama kwenye mlango wa haki. Maana kwa Waislamu kwa Waislamu wangesema kaslimu, Wakristo wanasema kaokoka. Siku mtu akimtambua Mungu ndio siku hiyo unampa heshima yake. Utaanza kumwambia wewe ulikuwa mzinifu, unamkumbusha jahilia. Wenzenu wameshaona dhuluma, hawataki, wanataka haki. Sasa nyewe mnaota kwamba mbona mnadhulumiwa? Kwa sababu timu zingine zinadhulumiwa hapa. Mpira huu ubadilike na utabadilika. Na umebadilika.
Kocha Zuberi, shukran sana.
Asante sana, asante sana.